Hizo kuwa na adabu hapa wewe.
Hapana, hata hiyo ni kukosa heshima.
Kuwa na adabu nini
Hapana.
Relax.
Hapa ni kwangu.
wewe?
Hapa
Kukosa heshima.
Takataka ni kwako.
Relax.
Hapa ni kwangu, mtatoka hapa.
Ai, hapana.
Hapana, hapana, hapana.
Nyinyi
Relaxing.
Aya, kuwezi enda hivyo.
hamwezi tisha mimi.
Kama huyo atakuacha.
Kazi zako ni kuenda hapo kwa shamba, unaacha mzee, hata ujue anakula nini, anafanya nini.
Hebu achaneni. Hebu achaneni.
Hii,
Hebu
Honestly, alafu na expect ndakaa fiti. Oscar, una expect life itakuwa fiti. Ona mzae, imembamba. Nako very happy. Aoni hata kama ni kitu kubwa.
Mi ningali mdogo, nitabaki kwa boma na nitailinda vizuri. Wewe umeshazeeka, unaweza enda kwa kijiji ingine tu, au unaweza enda kwa ule Evans mwenye alikuwa anakuita ukikataa, ukiitisha jembe
Huyu amezeeka. Umezeeka.
Wewe usiongee hivyo.
kumbe hata akujii jembe, anakujia hiyo jembe yenye iko katikati ya miguu yako kwenda kuilima.
Usiongee hivyo kuhusu mamangu wewe. Narukaruka.
Mimi niko na
Tutulie
Wacha upuzi.
furaha.
tu tuwa nini?
Unafurahi furahi nini?
Naona nani ako na yeye hapa?
Fuck.
Mm? Nini? Eh?
Usi ni wife ya former bro mwenye alidai.
Kenye unamaanisha Iano ni sasa venye bro alikufa ukaamua kumlindia bibi.
Yes.
Mazee Wendy amefika hapa, sijui reason amekuja hapa but ni sawa. Ni aje Wendy?
Niko poa, labda wewe.
Niko poa. Na ni aje umekama hapa, tuko in the middle of our discussions na umetuambu. Shida iko wapi mami?
Nimepata simu ya mzae, so nikabidi nikimbie. I'm like, hey, kwa kuwa anataka na mimi siko karibu. Unajua na lazima nikuwe karibu nimpatie joto.
So venye mzee amekupigia ulidhani maybe anataka.
Yeah.
Eh.
So ndo nika crash haraka haraka nikuje. Kumbe mmeniita huku kwa hizi meeting zenyu. Bado hazijaisha hizi meeting.
But tunajaribu kutatua venye tunaweza, ikikataa sasa ndio tujue ule mtu tutaleta tena kama tutamleta kwa mara ya pili.
Okay. But naona mzee wangu ako sawa. Uko sawa baby?
Mm.
Mimi niko sawa kabisa. Nilifanya nikakupigia simu nikakwambia ukuje. Hmm?
Nikupatie kamba ni wanakuchokoza, si ndio?
Wamenichokoza sana. Kwanza huyu mama.
Mm.
Wasikuchokoze, niko hapa na wewe. Bamba tu bamba, si wanajua?
mna adabu. Mnaongea ujinga gani hapo wewe mzee? Mzee mkubwa. Si ndio nakutusiangi huna akili. Sasa ni mambo gani unakuja kuongea hapa?
Mm.
Kwanza nikiwa hapa. Hiyo ni heshima gani?
Na wewe ndio umekuja hapa kaa nani?
Si nimekuja kama kachungwa.
Kachungwa wa nani?
Kachungwa dad. Yeah?
With whose authority?
With his authority.
Hii ni familia yangu.
Mm.
Na niko na kweli kupata ile kitu yote iko hapa, hata kuku ni yangu.
Yaani
Na usiniongeleshe.
nikuulize. Sasa ile siku ulikuwa unanipeana, ulikuwa unapeana Wendy kwa kanisa, ulikuwa unapeana kwa nani? Ulikuwa unajipea ama ulikuwa unanipea?
Kama ulifika hapo ukashindwa, silibidi familia yote nichunge.
Mm. Mm.
Ndio ikafanya nikachunga.
Mm. So Wendy, father yako hapa, ulisema reason yenye umependea father sana ilikuwa gani? Najua mambo ya bafu nini, hebu unaweza rudia reason uko umependea father ilikuwa gani?
Father hiyo wakati ya aliniita nimletee towel. Si nilikwambia niliona chuma ya doshi, nikasema hii sitaondokea.
Mm.
Yeah.
Una hata adabu. Hii ni story gani unaongelea? Huo ni Buda in law, father in law, former.
Saizi hata si father in law. Hawajui kitu inaendelea. We are yet to get married. Nyiwe muendeleeni kulala hapo mkisema Buddha sijui mzae. Endeleeni.
Mtaoana ukweli?
Hey!
Kwa wapi? Kwa boma ya nani?
Si kwa boma yake.
Ah, wacha tuone, wacha hiyo tutaona.
Kwa boma yake.
Kama nikiwa uhai ama nimekufa.
We hata sijui mbona unaongea. Yafaa unyamaze.
Nilie, nilie.
Yafaa unyamaze. Hata si kulia, just silent, nyamaza tu.
Mm.
Na Mathe, nikuulize hii mambo ya Wendy anashinda akiongelea mrija ya fadhe, sijui chuma ya doshi ya fadhe, kwani hii chuma ya fadhe ni nini iko nayo inaongelewa sana?
Mm. Mm.
Like si unajua mi sielewi, si chuma ni chuma ama kuna chuma tofauti? Labda chuma ya fadhe nini iko nayo sana yenye Wendy anashinda akiongelea kila saa ni hiyo chuma, ni hiyo chuma.
Unajua huyu mzee, huyu nitamuita nini mimi sasa sijui.
Mm.
Anakuwa na kichuma kubwa sana ama ndio ulikipendea? Kichuma hata hakina utamu. Sasa ulikipendea nini? Kichuma ovyo ovyo, marege ya kichuma.
Sasa ulipendea chuma nini?
Unaita malenge ya kichuma, nimekupatia vijana watatu. Unaita malenge ya kichuma na nimemzalia mtoto. Ha?
Anafaa kuwa ashamed of herself.
Anafaa kuwa ashamed juu imagine hiyo utamu yote anaiacha.
Sasa hata una heshima ukisema nyenye nyenye nyenye. Kai, nilikuwa nimekuchukulia kama mtoto wangu, mtoto na msichana napenda, kumbe ulikuwa malaya. Hata una dozi na baba yako.
Malaya mgani?
Kimzee kimezeeka, usikie ikinuka.
Na wanapanga kuoana.
Kai, muone wapi? Labda muhame.
Sasa
Mkihama ni sawa.
hawa watoto wataitwa nini?
Hebu ona Ben, hebu ona.
Hawa watoto. Ah, we sare hizo, kuwa na
Hapana, hata heshima.
Hapana,
Hiyo ni kukosa
adabu hapa wewe.
kwangu.
Kuwa na
heshima, hapana.
Relax, relax,
adabu ni nini wewe?
Hapa ni kwangu.
Kukosa
Hapana, nataka ni
Hapa ni kwangu.
heshima.
relax,
kwako.
Kai.
Hapa ni kwangu,
Ai,
relaxini,
mtatoka hapa.
hapana.
Hapana, hapana, hapana.
Mimi
relaxini,
Ai, hakuwezi enda hivyo.
hamwezi tisha mimi.
Nini nataka ni
relax.
Hapa ni kwangu.
kwako.
Hiyo yaani mzee huna akili.
Ai, boss,
Sio
Wewe
hapana.
nakuitanga umbwa.
umezeeka hata umezeeka.
Hapana.
Sikiza kitu ya kwanza, ulinioa nikiwa kama huyu na nilikuwa mrembo.
Umezeeka, umezeeka.
Nimezeeka wapi?
Eh?
Nimezeeka wapi?
We kwanza kazi yako.
Una hata adabu.
Unajiona vizuri kweli?
Hmm?
Hebu angalia mguu
Ebu mzae.
Hebu niangalie, hebu niangalie.
yako. Angalia vile unakaa uso.
Ulinioa nikiwa msichana kama huyu. Ulinioa nikiwa msichana kama huyu.
Angalia vile unakaa uso.
Usione venye nimezeeka.
Hapana. Bado ni mama
We
Wewe kuja hapa.
yetu. Si kama huyo, huyo atakuacha.
kazi zako ni kuenda kwa shamba unaacha mzee. Hata ujue anakula nini, anafanya nini.
Hebu achaneni, hebu achaneni.
Hii nitaua.
Hebu kaa hapo, hebu kaa hapo.
Tulia, tulia, tulia.
Hii boma mtaleta hapa shida.
Mm,
Mzee, unaweza fanya hii aibu kama hiyo?
Kuja hapa.
Hmm?
We ni wangu.
mm,
Aibu gani?
Huyu kama ameshindwa na kazi.
Wewe usiku unatoroka, ulali kwa bedroom, unaenda kulala kwa bedroom ingine.
Huyu ameshindwa na kazi.
Sasa unataka mzee afanye aje?
Kwa hivyo wewe
Wewe sasa wewe ndio utalala naye. Kenye niliola
So, si nimemzalisha.
hiyo si ni laana, hiyo si ni laana dadi.
Nimemzalisha ama si? Laana na wewe hujazalisha yeye.
Ah, ni sawa, sijala hiyo ni sawa. Tutachunga watoto wa nani?
Basi huyu sasa ndio bibi yangu mdogo.
mm,
atakaa huko na mimi nikae, ama chagua mmoja, chagua mtu mmoja.
Huyu hakuna mambo ya mmoja, si nilikwambia mimi ni Mkisii.
mm. Na mbona?
Najua Wakisii ni malaya, watu wanapenda kudobana,
Sasa mimi sasa si ndio hiyo.
Na
Ndio hiyo.
lakini
ukaolekea hiyo malaya na ukamzalia watoto tena.
Wewe na watu usiongee wewe.
We nyamaza, nilikwambia uniite mam, nilikwambia
Wewe usiongee wewe.
We kaa kando, wewe ni
uniite mam, nyamaza.
Hapana, wewe utaongea wewe.
mtoto. Wewe ni mtoto mwenye
Nyamaza.
Hapana, haitaisha hivyo.
nimezaa juzi.
Ni nini?
yani mzee usikie aibu, usikie aibu ati
Wewe enda ukae huko.
Hebu tukae chini.
unamshikashika.
Mm.
Kaa hapa.
Ai.
Kaa hapa.
Usikie aibu hata kaa hapa, mimi ndio nitakaa hapa.
Ah, Mathe kaa tu hapo.
Kaa huko.
Ai, hata mzee huna aibu.
Ati unamkalia kwa mapaja?
Hey.
Yaani mbele yetu. Huoni hata aibu.
Kwani ni aibu gani?
Ai, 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 ai. Hii si ni laana imepita, imekithiri. Na hata uko hapo unacheka tu.
Laana gani? Unajua
Unafurahia. Hiyo ndio
wewe ni kijana wangu.
ndio ndio
Hmm? Nilikuolea bibi nikakuletea,
uliniolea.
ukashindwa na yeye.
Ndio.
Ikabidi mimi nishughulike na yeye.
Ulijua ni kwa nini nilishindwa?
Sio, hakuna nguvu yenye uko nayo.
Na ulijua hiyo nguvu ilikuwa wapi? Ama ilienda wapi? Ulijua?
Sasa
Lakini mzae akafanya magic. So
Wewe hata hufai kuongea, tafadhali na usiongee.
wewe ndio hufai kuongea.
Usiongee wewe.
Just imagine ukikufa saizi hakuna mtu anaweza baki na jina yako.
Na mbona macho zako ziko red bro? Kwani nini inaendelea?
Ah, stress, stress, stress.
Hebu cameraman zoom macho zake. Mm.
Hii life jo, unaona sasa, hii ndio life gani sasa?
Hebu ona nani.
Honestly, alafu una expect ndakaa fiti.
Mm.
Oscar, una expect life itakuwa fiti. Ona mzae, imembamba. Nako very happy. Haoni hata kama ni kitu kubwa.
Sasa
Hebu Oscari aulize huyu mwanaume, juu huyu ni mwanaume hata ni sijui nitamuita aje.
ndio Mathe.
Juu amechagua dogo dogo, dogo dogo ndio inaachwa kwa boma ama ni mama?
Yeah, mi ningali mdogo, nitabaki kwa boma na nitailinda vizuri. Wewe umeshazeeka, unaweza enda kwa kijiji ingine tu, au unaweza enda kwa ule Evans mwenye alikuwa anakuita ukikataa, ukiitisha jembe.
huyu amezeeka. Umezeeka.
Wewe usiongee hivyo.
Kumbe hata hakujii jembe, anakujia hiyo jembe yenye iko katikati ya miguu yako kwenda kuilima.
Usiongee hivyo kuhusu mamangu wewe.
Unaona huyo msichana venye ananiongelesha wewe mzee ukiwa hapo. Hmm? Unaona ule msichana?
Nenda, unajua
Kwanza mzee alisema we kazi yako ukifika ukitoka huko mashughuli zako ni kukuja kulala direct. Kwanza hata unavaa na trouser unafunga na belt. Aje sasa watu wameoana for those years umezaa watoto. Unaweza enda kwa kitanda umefunga belt aje?
Ujue msichana, hii nikiolewa, hata mimi nilikuwa msichana.
Wendi sikuwa na adabu tu kidogo.
Hata we utafanywa hivyo hivyo. Ya huku ya dunia ni ya dunia, haitaenda biguni. Hata utafanywa hivyo umenifanya.
Atafanyiwa kenye umefanyiwa.
Utafanyiwa na nani?
Kwani wewe?
Kwani nani anafanyanga? Si ni Mungu. Mungu ndiye atanilipisha. Wacha
Kwani
Sio Mungu ndo amefanya connection, nimepata mtoto na huyu.
nikwambie.
Huyu sasa kwa ananipatia mtoto. Ha?
Kwani nikuulize, yani umenifanya madharau gani?
Yaani unafurahia laana hivyo.
Si ukienda utafute haki mtu mwingine. Kwani umenifanyia hivyo?
Kwani nimekufanyia hivyo? Na wakati ulikuwa unaoshewa mapanti ulikuwa unafikiria nini? Hmm?
Sio ni mtoto wangu.
Wakati unatumiwa unaanza ku nini seduce brother ya Emma, ulikuwa unafanya nini?
Niliuliza, aliniona. Si aniletee hizo message nione.
Wewe mzee unajua
Eh?
Wacha tu bro, bro relax.
tutapigana hapa. Sikuwe na adabu wewe. Sikuwe na adabu.
Bro,
Huyu mtu hata hana adabu.
Aje. Sikuwe na adabu. Si akae tu hapa.
Nimekuambia wewe nilikuzaa. Mimi nilikuzaa.
bro, bro, kaa tu chini tuongee.
Kwani lazima umbebe?
Tuongee.
Sasa Oscario tutaongea aje hao wakiwa hivi? Hmm?
Sasa
Simwambie basi akae chini yake, hapana.
mzee nikuulize
Nyinyi mnapatia mzae stress. Sasa hiyo mzae ndakana nilikuwa namfanyia kama masaji kake, kamgongo, kamiguu, akuwa na feel free. Mko hapo na mstress za maneno ya ABCD zenye hazina mwelekeo.
Wewe sikuwe kama mwanamke walai. Sikuwe tu kama mwanamke na kuna.
Kwani nimekuwa shosho, si mimi ni mwanamke?
Hapana, wewe si mwanamke wewe.
Au nimekuwa kiumbe kipya?
We ni malaya, we ni malaya, we si mwana.
Hapana.
Mimi ndio najua ni mwanamke.
sababu umemwingia ndani. Na sasa
Na nimemzalia mtoto ndugu ya huyu.
Yaani si aibu.
Sasa huyu anataka tena rudi hapa.
so ni kama mama yake sasa, ni kama mama ya Ben.
Sasa huyu ni mama yake.
Na sasa umesema
Sasa mimi nilala na mamangu.
Na wewe waangalie sana. Utoke karibu na mimi, ukaage huko kwa nyumba yako huko.
Waende waendelee kujifungia huko na Ian kwa nyumba
Nimesema nini?
Na hii yani huko.
wakifua mapanti zao. We are here to stay.
Wakikufulia.
We
Ah,
Tutaona, tutaona.
are not going anywhere.
tutaona, tutaona. Ukikaa huku huwezi kaa nikiwa
Huh?
Tutaona.
uhai, labda nikufe, hutakaa huku,
Wacha hii anakuja. Tutaona.
Wewe ndio
hautakaa.
Tutaona. Wewe ndio utatoka.
utatoka, wewe ndio utatoka. Sisi au utakubali ukuwe first wife, si
Mtaenda kununua huko.
Ngoja.
tukue mimi nikuwe second wife.
Na nilikwambia wewe venye uliniletea huyu, si nilikwambia mi sioni huyu msichana akiwa mzuri.
Ngoja. Ngoja.
Sasa unaona venye nilikuwa nakwambia, si ulikataa ukasema huyu ni mtu wa chachi.
Umeona?
Abu ona venye ametufanyia, amekuharibia na
Umeona?
Ngoja.
akaniharibia.
Ngoja. Unaona huyo Ian, huyo Ian wenye unasema huyo.
Ajaribu. Kwani unafikiri ataishi hapa?
Ian huyo. Tumelala na yeye kwa kitanda moja na huyu.
Threesome. Eh? Mzee alisikia vizuri mpaka saizi angali anasemanga to redo, we can redo it.
anatamani mrias tena
Anatamani ku redo. Eh. And we gonna do it.
Mzee
Kwanza kwa kitanda yako ile hiyo chesa bed. Tunakuja kwa hiyo chesa bed.
Ile shetani.
kwa kitanda ya madha.
Juu anaikimbia hiyo kitanda anaenda kulala kwa room nyingine. We are coming to that chesa bed to do magic.
hata hii alilala kwa kitanda yangu.
Nasema tunakuja kuridu kwa hiyo kitanda.
Na sasa nikuulize Wendy na Fadhe, ilifikiaje sasa juu apparently previously hapo tu few moments ago mtu akuniambia sijui ni kama nyi wawili mnataka kufanya harusi, so sikukuelewa juu uliharakisha kusema hivyo. Mmepanga harusi?
Tumepanga na hawa wajui waendelee kusema hapo sijui tuona na mwenye atakaa, mwenye ataishi, mwenye mimi ninakaa. I'm here to stay. I'm not going anywhere.
Harusi ya kanisa?
Ikuwe ya kibandastic, ikuwe ya hoteli, ikuwe ya kanisa, whichever, as long as imeandikishwa, I'm here.
Wewe mzee umerogwa na huyu. Mzee umerogwa na huyu. Huyu anataka mali yako. Si ati anakupenda.
Unless I'm dead ndiyo marriage ita take place.
Unajua wewe
Unless you are dead na wewe umezaliwa kwa hii boma. Hata wewe kwanza hebu chunguza maisha yako vizuri, chunguza maisha yako.
Unless I die. Hakuna kitu unaniambia juu hakuna vile.
Mbona maswala zinakufuata A to Z? Maybe hata wewe you are the outcast of this family.
Hakuna outcome.
nataka huyu hata afadhali atoke kwa hii boma. Huyu abaki.
Nani? Mimi.
Utatoka.
Nitaona, tutaona, tutaangaliana, tutaangaliana.
Wewe endi mahali.
Sikutaki sasa.
Heri hata nikupee sumu ukufe.
Wewe endi mahali.
Mimi nitoke? Wallahi sitatoka, sitatoka.
Kuanzia leo hakuna chakula yenye mzee anakula kwa nyumba yako. Utakuwa unakuja unakula kwangu. Unasikia kadadi?
Ile nyumba ukae hapo kabisa.
Unasikia? Yeah.
Na usilegeze.
Na usikule chakula ya huyu mumama.
Yu mama
Be ready.
Unaniita mama, mama.
huyu sumezeka.
Oh.
Si wewe ni mzae.
Nalikuzalia bado, si sawa?
Eh?
Eh, yeye ndo amekuzalia, yeye ndo amekuzalia mandume.
Unajua huyu ni mtoto mdogo bado.
Sinua hata nimezeeka juu ya kukuzalilia wanaume wote.
Alafu anapiga piga kelele hapa.
Ndio maana nimezeeka.
Hii hata huna adabu Oscario ya huyu, ati nimezeeka. Na ni
Sio ndo umemzoesha.
Sasa mimi naweza kuishi na mama mzae kama huyu na niko na machungwa.
Machungu.
Sasa ni machungwa.
Umoja huu bado ni mtoto mdogo sana, mnampatia stress yawa.
Ndio nafanya
Ni
Bado kitovu
nazeeka tu.
machungwa.
itapona, si mwache kupatia kabebi stress. Mbona mnaongeaongea hivyo kumpatia stress juu nini nini, mnataka asinioe, sijui angalie huyu. Kwanza umekula sana, umekula mpaka hata mzee anashindwa akikuja kuingia huko atafunua layers ngapi ndaingie. So relax.
juu kitambo alikuwa anaigiria wapi? Kasia wewe, hata huna adabu. Nyenyenye. Alikuwa anaigiria wapi? Ulikuwa unaigiria wapi mzee?
Enda
Eh.
Wewe ulizeeka.
gym, enda gym, kata hiyo hizo, kata hiyo weight ndio mzee maybe atafikiria na atafikiria maybe tukiwa na watoto wengine watatu kama
Sitaenda na nitakula kama nguruwe, nitakula kama nguruwe.
Tuko na adabu.
mfululizo hivyo.
Hai.
Wendy siku tuna adabu na kuna huruma kidogo, ne huyu ni madha.
Huruma gani? Kwani huku ni Huruma Center? Hii si Huruma nini station. Oh, hii ni dunia. This is world and we need to follow the what is going on in the world. Hii si Huruma station.
Mimi napenda huyu. Huyu simtaki.
Kwani umepewa sumu?
Kama
Umepewa nini?
Na reason unapenda huyu badala ya huyu ni gani?
Huyu aliketia chapati huyu. Si story mingi, ni chapo aliketia.
ati
Reason unapenda Wendy kuliko venye unapenda mama ya watoto wako ni gani?
haka kamezeeka,
Sasa unaniita haka.
kanakaa siku mingi bila hata kunipea hiyo kitu yake, hiyo sitaki.
Kai.
Na mzee ananipenda juu I'm still young. I do magic. I do magic na anapenda sana.
Hata wewe utazeeka kama mimi.
Sema hadi yeye atazeeka tu siku moja.
Utazeeka kama mimi na utaletewa wengi.
Ndio hiyo.
Mm.
Na sasa Wendy, venye unasema you do magic, auoni maybe uko nika uko under a certain spell sababu ya, yani unasema mrija ndio inafanya ufanye hizi vitu zote. Auoni nika inaweza kuwa maybe umeshikiwa kitu yoyote?
Hakuna kitu nimeshikiwa. I'm just okay.
Ni mrija tu.
Yeah, I'm just okay. As long as I'm being satisfied, I'm getting food, I'm getting all the material needs that I need, I'm okay.
Like bro, how mrija, how huge is this mrija you're talking about?
Wacha
The mrija is so sweet. Ushaikuwa in a lavaland. He? Yaani unapepetwa hivi unasikia like yeah, umefikishwa mahali unafikishwa. Si huyu anakuja kuchokora hapa ako na stress zake anachokora chokora kama kakuku kwa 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 na anaenda. Pole pole tu, mos mos bila haraka.
Unajua huo ni babangu unaongelea. Unajua hivyo?
Yeah, huyu ni babako.
chukua mama yako muende na yeye huko.
Hey, father.
Tuende wapi? Tuende wapi?
Mjue penye mtaenda. Kama mtakaa kwa hiyo nyumba mkae, lakini si ujue tuko hapa tunaishi, mtoto ako sawa, tutaongezea katoto kengine dadi.
Hakuna mahali madhe anaenda.
Kwanza ni wengi.
Yeah.
Sasa wewe unasema ati unapepetwa vizuri na father.
Napepetwa vizuri.
Fadhe mgani?
Si wewe sasa.
Si, father in law, you are my everything.
Fadhe mgani?
Mm?
Mimi sio fadhe.
Huyu ni kadadi.
Huyu ni ka sweetheart. Na huyu
Msiniite mzae. Angali na nguvu.
kijana ameshindwa na kazi, nikabidi nimsaidie.
Achangamke.
Sasa hiyo ndo kusaidia.
Eh?
Hiyo ndo kusaidia.
Sasa ni kama unalala kama umelala hivi.
Unalala unajisahau, unalala kama mtoto mdogo, unalala fofofo. Utasaidika saa ngapi? Unataka kuongeleshwa story na bed, oh, kwa sababu acha nitafute kazi, acha nifanye nini, acha nizunguke huku na huku na huku. Tufanye aje?
Sasa hiyo yote ni
Pia mama ako hapo hivi, badala hata kuchunguza mzae amekula nini, hayuko. Mzae anataka rege gani, hayuko. Mi hapo saa niko kila kitu na ekea mzae ka redio asikilize, nampikia kauji kachai, namfanyia kila kitu. Akitaka maji ya kuoga na kama like maybe shower haifanyi kazi, namchemshia, namletea kwa bafu, anaoga. Hata sometimes namuosha like yeah, ka baby treatment. Na madhe yako tu huko kwa shughuli zake, sijui ni shamba ni
Na hii malaya imeenda, sijui imepeleka umalaya wapi. Sasa mimi nabaki na huyu.
ameenda kutembea na makondomu zake kwa kibeti, sijui anazitembeza, sijui ndio yeye amekuwa country, amekuwa factory wake.
Umeshaona gapi?
Hizo zenye ulikuwa unapatia yeye ni zilikuwa za nini?
Ian alikuwa anaongea uongo na nilisema na nikasema Ian alikuwa anaongea uongo. Mimi sijawahi kuwa na kodo.
Au tuseme wewe ni factory?
Ile kitu mimi nilikuwa namwambia ni hiyo ya kunifuria suruali. Mimi sijawahi tembea na kodo. Oscario, wacha nikwambie.
Wewe ulienda kwa Ian na makondom.
Oh, uliziona?
Kwa kibeti
Uliona kwa kibeti?
kabisa. Na
Kibeti yangu ulikuwa unafanyia nini ndio zione?
niliona na nikajificha, na ukatoka tena ukaenda ukampelekea manguo na ukajifungia hapo.
Sasa hiyo yote ndio inakufanya sasa uone hapa ndio umefika mwisho.
Hapa iko sawa.
Si ati ndio inamfanya aone like imefika mwisho. Ya anaona huyu ashazeeka.
Hapa
Nasemanga mileage ishaisha.
Wendy, Wendy,
Mko gari mileage iko juu.
Gari yake mileage imeisha. Sasa we are renewing the other one. So mimi ndio gari mpya.
Sasa so ulikuwa pia hapo umesema ati so unasema ati Ben akikuingia ni anachokora chokora tu kama kuku.
I wish I had knew. Ningejua.
Kama kuku tu kwe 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 kwe, kwe, ashaenda. Ako tu busy anafikiria penye atatoa kazi, penye sijui atasolve kesi za gani, sijui nini nini. Badala ya concentrate na zenye kwa boma, ndaenda concentrate kama umefika kwa boma, concentrate na vitu zenye ziko kwa boma.
Na
Then ukitoka nje, enda ushughulike na vitu zenye ziko nje.
Oscario, Oscario. Mm-mm. Unajua kuna hiyo first born challenge. Oscario, unajua huwezi kaa tu, haujui mahali mnaenda, haujui mahali mmetoka. Sasa at least unatry kutafuta venye utafanya one two, kumbe tena nayo inakaa inakuwa burden kwako juu we ni first born challenge. Hakuna mtu mwingine anaangalia, kila mtu anangoja ufanye. Nilikuwa na vitu, nilikuwa na mali, lakini all that zilienda into drain. Still lazima ufikirie ufanye venye utajifanya ujiweke wapi pale juu, ndio ujue form itakuwaje.
Mali gani ulikuwa nayo? Ama mali yangu ndio unasemea?
Kama mzae,
Mali yako sasa ndio imebaki. Mi yenye nilikuwa nayo si ndio niling'ang'ana, hii anakenda majuu akarudi, si ndio akatuonyesha vituko na sarakasi.
Sasa hiyo ni unaona ndio huyu amefanya mambo yake hivi.
Mimi nimesema na mimi sita nikiongea hiyo kitu. Mimi sijawahi lala na Ian na sitaongea tena.
we badhe, hizo masukuma zenye unaendanga kupanda, enda uzipande kwa hiyo shimo.
Sasa tafadhali mama, wewe
Sasa mi shimo yangu itakuwa inapandwa na hii mrija, unasikia?
Yaani kamzee kamezeeka na kana akili.
Hata unaweza enda kupanda.
Yaani kamzee umezeeka na akili una.
Huyu hajazeeka bado, ni mtoto mdogo, hajamea hata meno zote, bado hata
Kwani hii kitu yake,
wewe naye
kitovu
hii bolo yake unafikiri itakudinya miaka ngapi izeeke ilale na ilale na ilale?
nyamaza.
Hii kitu imezeeka hata inanukanga.
Naendaga
inanukanga na wewe ndio unalala na yeye.
mara tatu. Na kwako hata nikikuja hata huwezi.
Atakuja kukufia kwa juu yako, atakuja kukufia kwa juu yako.
Hawezi.
Hawezi.
Atakuja.
Mi namfanyia massage na nampeleka vile mtoto mdogo ndakana apelekwe.
Huyu hawezi.
Saa atakufa aje?
Sasa unajua hata mi venye naona mzae we kuamini inakuwa ngumu sana. Kuamini inakuwa so itabidi Ben, kuna mtu anakupigia hapo.
Eh.
Itabidi sasa nichukue simu ya mzae ni sanitize, nione kama kuna kitu anaficha ama kuna kitu ama madho una suggest tujue ukweli zote, si ndio?
Ukweli. Wacha tujue ukweli yote yote kutoka juu mpaka chini. Tujue juu huyu mzee ni mzee mkola, conman ya mwanaume.
Na unaishi kwangu.
So mzee,
Hebu ondoka.
Mi siishi kwako, naishi kwa nyumba. Mi siishi kwako, naishi kwa nyumba. Naishi kwako aje?
hiyo simu Wendy, sinipe mzae, nipe tu simu yake ni sanitize.
Saa kupatie simu aje? Umejua mnachelewa, sasa ni time ya mzae kukunywa uji. Mnamchelewesha. Sasa hivi nitakana nilikuwa namfanyia masaji ya mguu. Unaona mwamkalisha kwa viatu sana zitaanza kufurafura. Hebu mnipatie time yangu na kadadi tuende. Si ndio kadadi?
Hapo
Mzae utaleta simu mama?
simu nikupea ya nini?
Tu sanitize.
Ai, hapana.
Wendy, jaribu mconvince. Asipoleta simu napigia daktari.
Dadi, ona fanya hivi.
Daktari akuja afanye nini?
Mwambie tu.
Dadi fanya hivi, wapatie simu, alafu si tuende. Si unaona? Twende nikupatie kauji kako ukunywe. Wapatie tu simu.
Simu? Hapana.
Niko hapa, hakuna mtu anaweza kushika.
Hapana.